Upasuaji wa maiti ya mwanamke aliyeuawa na mwili wake kutupwa katika mtaa wa Jamhuri umebaini kwamba alifariki kutokana na kuvuja damu kupita kiasi baada ya kudungwa kisu kifuani na kutokea mgongoni. Mwili wa June Jerop Kangogo ulipatikana siku 2 baadaye. Aidha, washukiwa watatu akiwemo mchumba wake wanazuiliwa na polisi, kama Ben Kirui anavyotuarifu.
John was a friend.
Huzuni na majonzi yalitanda katika makafani ya Montezuma Monalisa wakati wa misa ya wafu wa June Jerop Kangogo aliyeuawa tarehe 18 na mwili wake kutupwa katika mtaa wa Jamhuri hapa Nairobi. Misa ya wafu ikifanyika huku kitendawili cha mauaji yake kingali kuteguliwa.
At the moment, we don't know why. That is a question that we are all asking ourselves. Why and who killed our sister, our daughter?
Washukiwa watatu wanazuiliwa na maafisa wa polisi wakihusishwa na mauaji hayo. Mchumba wa mwenda zake Jesse Wafula pamoja na Alan Wafula na Timothy Masika walikamatwa siku 6 baadaye.
They are in our custody, assisting us with investigations. All the other procedures of police have been done, including the postmortem.
The suspect, coincidentally, is a relative of one of her colleagues at NITA. So for us, it's really raising a lot of eyebrows.
Kulingana na maafisa wa polisi, mshukiwa Jesse Wafula alisafiri hadi Bungoma baada ya kutekeleza unyama huo na kuacha gari lake kabla ya kurejea tarehe 24 Machi akitumia usafiri wa umma. Wapelelezi wamebaini kwamba mshukiwa mkuu alimchukua Jerop kutoka nyumbani kwake mtaani South B tarehe 19 Machi. Siku moja kabla ya tukio hilo, alikuwa amezungumza na dadake.
It was on Saturday that I last spoke with her, and she was in a jovial mood. In fact, she was getting ready to attend her MBA class at Kenyatta University. And at that time, she didn't sound like she was in distress.
Kanda za CCTV ambazo polisi wamepekua zinaonyesha marehemu akiwa na mshukiwa mkuu wakati wote kabla ya mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa, mwili wa Jerop ukiwa katika hali mbaya. Uchunguzi wa maiti umebaini kuwa alifariki baada ya kuvuja damu kupita kiasi.
She was stabbed through the chest to the heart.
Familia ya June Jerop inapofanya maandalizi ya kumpumzisha mwanao siku ya Jumamosi, ombi lao kwa maafisa wa polisi ni kufanya uchunguzi wa haraka na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika wa mauaji yake. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.